Itia watu waje kwa kuadhibu hapa.
Fungua.
Ni nani?
Nasema fungua.
Umenishtua, karibu roho initoke.
Siseme ya kwamba mimi siwezi kushua. Ona sasa ulivyochuka hadi ukatokwa na kamasi cha.
Umenishtua sana.
Siseme ya kwamba mimi siwezi kushua. Nitaka ufahamu ya kwamba bado naweza kushua. Otherwise, kikao cha wazee kimekwenda vizuri sana.
Wewe kila siku unaporudi hapa ni kikao cha wazee. Wanasema kuwa penye wazee hapaharibiki jambo, lakini hii kikao cha wazee yenyu haina jambo.
Mishi! Hata sijafika nikatulia. Unakumbuka hayo tu ndio yalinifukuza hapa nyumbani alasiri. Nikakwenda kwa wazee ili nipate angalau kuisongeza siku. Lakini nimefika sijapata angalau hata kutulia. Waniandama kama mtu na kivuli chake.
Mimi na sikuandami, nachotaka tu kujua ni natija ya kikao hicho, maana hata kununua maji ni taabu, chakula yenyewe ni adha.
Kinywaji cha kunywa nalo kina nini? Sasa utamwambia mtu aje kununulia kileo akupe hiyo pesa uende ukanunue chakula au maji.
Huwezi kataa kununuliwa, we kila siku unanunuliwa.
Maneno yaliyosemwa kwa ufundi fulani na wanataka kusimuliwa, na mimi kazi yangu ni kuwapa maana. Nataka kufurahishwa na maneno yangu, ananunulia chakula au kinywaji kwa kunishukuru.
Na wewe unakubali.
Nitakataaje yaani kinanipa pambo ya kuyakabidhi maswali yako magumu,
Maswali yangu magumu?
si ndio?
Mimi na maswali magumu, Mabula?
Sio wewe pamoja na watoto wako ambao uliwafundisha.
Mimi nikawafundisha watoto maswali magumu?
Nani mwingine bingwa wa kuniangamiza?
Fikra mbovu hiyo.
Fikra hivi mbovu, tendo ndilo huwa mbovu,
Tendo.
ndiyo.